Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, ndoa imekaribia.
Naona sasa watu wale mashenga ama MC wajiandae kwa ajili ya Diamond Platnumz na Zari mwenyewe. Ya kweli mambo yamezidi kuwa pambe.
Mambo yanazidi kuwa ya moto. Na mimi bwana naanza kukubaliana na maneno ya wambea kwa sababu wanasema kwamba lisemwalo lipo.
Na kama
Na kama lipo basi laja.
Kweli.
Au sio?
Kabisa.
Siku zote wambea waga wakosei.
Unajua bana, ukiwa mtu akiamua sasa kufanya kazi ya umbea sawa? Yaani anakuwa anafuatilia kila kitu. Unajua kuna watu paka walikuwa wameshajua kwamba story ya kwamba jana Jumapili na Zari anaingia Bongo. Ya ukipita kwa Kalima Story, Nikima Story, wote wanaombea kitu kama kwamba Jumapili Kwamba Zari kwa takiwa aingie Tanzania.
Ambayo ilikuwa ni jana. Ndio.
Lakini sasa wanamuuliza Diamond, mbona sasa hajafika? Usiku watu wanamsubiria. Manake wanajua kila kitu kinachoendelea juu ya Diamond Ya.
pamoja na Zari.
Kwa maana yake waambia bana wanafuatilia mambo hatari sana. Kwa hiyo unakuta zile communication, zile mawasiliano ya Diamond na Zari, kuna watu wengine wanazipata bana.
Wanazipata kwa sababu kuna watu pale hivi WCB ambao wanawapa taarifa Alafu yani sio kwamba labda kiubaya, no, unakuta hata Diamond mwenyewe anapenda yani kwamba penyezeni taarifa hebu ziende kwenye mitandao.
Yeah. WCB kuna watu wanawapenyezea chini chini kwamba Anapenda kwamba hizi kidogo. Yeah, kweli.
Au sio? Kwa sababu wakiamua kuficha kitu wanaficha, lakini wakiamua kupenyeza
Public inakuwa public
inakuwa public kweli kweli, au sio? Kwa sababu unakumbuka hata kipindi kile ambapo Tanasha anataka kuondoka, maneno alivuma.
Yeah, chini chini, lakini bado
Diamond anamtema Tanasha, Diamond anamtema, na kweli tukaja kuona
Watu wakawa waamini kwamba wanasema uongo, mbona hajasema, unaona?
Uongo.
Lakini wale wa Mbeya washaanza kufikisha taarifa kwamba ise na Tanasha anaondoka.
Tanasha anaondoka na Wengine wameshakorofishana kwa sababu walisema kwamba hivi, oh, hajalala nyumbani, kalala sijui kwenye apartment sijui nini.
Tanasha anaondoka. Wameshakorofishana
Na mwisho wa siku ikaja kweli ikajulikana hivyo, yani hivyo hivyo yani.
Na walivyokuwa wanasema ikawa vile.
Kwa hiyo jamani, wambea ni watu fulani hivi ambao wana sifa zote. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video. Video ambayo kimuonesha kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Miaka mingapi imekatika?
Miaka mingi sana Kama sio mitatu hivi.
Miaka kama Mitatu miwili, eh?
Mitatu inafika. Mitatu.
Mitatu, elfu mbili na kumi na nane.
Ya yani itakuwa Mwezi wa pili.
Elfu mbili na kumi na nane mwezi wa pili, tarehe 14.
Approximate mitatu sasa hivi. Ni miwili na mitatu.
Miwili inaelekea mitatu, au sio? Kwa hiyo, manake kwa mara ya kwanza sasa baada ya hizo miaka zote kupita, Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana akicheza wimbo Diamond kwa mara ya kwanza.
wimbo wa Platnumz Mara ya kwanza bana isee.
Quarantine, okay. Quarantine moves, yes, quarantine. On the left, to the right. 1, 2, 3, 4, then 5.
Ni fly iliyo.
Zari alikuwa hivi. Alikuwa akicheza wimbo wa Diamond.
Yes.
Anatafuta ule ambao Diamond kashirikiana na mtu.
Yeah.
Alafu anaweka sehemu ambapo yule mtu anaimba, yule mwingine.
Yule mwingine ndo hata tukija kuangalia hata ile mara ya kwanza kianza kusikiliza nyimbo za Wasafi, ameanzia wimbo wa Te Amo wa Rayvanny, alikuwa akiusikiza kwenye gari, lakini sasa sio kwa Rayvanny, akiwa kwa yule mwenzake yule Messi. Yule ndo akasikiza ile sehemu akasema yes, nice, nice song. Umeona? Yani, you sing good. Yani anamsifia yule jamaa kwamba unaimba vizuri, sio Rayvanny.
Sio Rayvanny.
Lakini sasa kwa sasa hivi naona
Hata Diamond pia kuna siku moja ameenda kwa Uganda akacheza wimbo ule wa Inamo ule.
Yeah.
Akaweka pale kwa Fally Ipupa.
Kwa Fally Ipupa.
Ndo akaposti. Unaona, lakini pengine kwa Diamond waga posti. Sasa kwa mara ya kwanza mwanadada Zarina Hassan tena akiwa na vibe kama lote. Ili tunasema ni vibe kama lote.
Wanacheza. Yaani unajua hapa nahisi ni baada ya kuongea na babao au walikuwa live wanaongea. Unaona?
Ni vibe kama lote.
Baadaye sasa na yeye akaja naanza kucheza muziki, alafu akamtumia hii ni TikTok. Ya akamtumia Diamond mwenyewe bana.
Naona hapa aliweka kwenye TikTok yake, account yake ya Zari.
Ya Zari, ya sure.
Cheza karantini.
Anacheza karantini.
Hii kweli hii imeshakuwa ni ngoma dunia.
Worldwide.
Mchawi huyu.
Hii ni Diamond bana.
Imemnasa bwana.
Imeshamshika. Yaani wewe hata kama usipo Diamond kwanza anajidai kwanza. Mimi bana hata fanyeje lazima utacheza tu. Lazima utaniongelea kwa vyovyote. Usiniongelea maisha yangu, utaniongelea muziki wangu, utaniongelea wake
Zari the boss ready.
TikTok account kwa mara ya kwanza kaiposti Diamond akasema wewe njoo huku watu wakuone umecheza.
Yeah. Kwamba sasa umeshaingia kwenye himaya ya mnyama mwenyewe. Of course ni furaha sana Diamond kumrudisha, kama kweli atakuwa amesolve, imeshafikia mwisho mpaka sisi tunaanza kuona matunda kweli yanaonekana.
Furaha mno, furaha mno. Yeah.
Na unajua Diamond amezungukwa na wazee wastaarabu pale, tukichukua watu ambao wanamzidi umri, kuna chukua kina Babu Tale, Sallam SK, ni watu wastaarabu, Kanko Shamte wenyewe na ndugu wengine ambao wanaweza kusimama kwenye tatizo lake Diamond akamtetea na akafanikisha ambacho anachokihitaji kwa muda huo.
Yeah. Yeah.
Kwa watu walikuja kuona hii hapa, mimi naamini wametumia nguvu sana kubwa kumrudisha nani.
Kumrudisha Zari.
Na huenda sababu ya Tanasha kuondoka labda na hivi hapa inawezekana ni sababu moja wapo.
Kweli eh?
Huenda Tanasha alikuwa anazisikia za chini chini kwamba watu wanaongelea issue ya Zari, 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 unaona vitu kama vile. Mambo ni mengi, huwezi jua.
Kweli.
Inawezekana ni sababu, kwa sababu unakuja kuona familia nzima ya Diamond sasa hivi wana furaha.
Sasa hivi yani wanafuraha mno kwa Zari kurudi.
Unaona sana. Kwa maana yake alikuwa
Nani pap bado tu Tanasha kuondoka pap.
mambo yakawa moto. Kwa maana yake alikuwa anamnafikia sana Tanasha.
Mambo yakawa moto.
Kwa hiyo ya sure, unajua ile familia ile, huenda ile familia sasa walikuwa na vizee za chini chini. Unajua bana, unaweza hata una umpo ndani umesikia sema bana Tanasha bana yupo hivi, mimi nataka Zari, unaona vitu kama vile. Kwa hiyo huenda alikuwa anazisikia za chini chini, ila naye hakutaka kufungua kwamba sema sababu nitoa sana ilikuwa ni hii hapo, unaona.
Kweli.
Lazima tu uweze kuongea vitu kama vile vya ndani bana, kwamba mimi bana nilionekana walikuwa wanamuongea wanamtaka Zari nikabidi nitoke, maana yake utajionekana wewe ni mbaya kuliko Zari. Kwa hiyo huwezi kuongea issue kama hiyo na kupiga chini unaongea story nyingine.
Kweli.
Yeah.
Diamond Platnumz hapa akaja akaandika kwamba 1 2 3 4 then 5 quarantine vibe. Please show me your quarantine moves with your kid.
Umeona? Ni hatari bana.
Onesha bwana quarantine moves na watoto wako.
Ukiwa na watoto wako. Kwa hiyo ameshaonyesha akiwa anacheza ya kwanza ameposti akiwa anacheza yeye na anamfundisha mtoto wake.
Yameshaonesha mama na mtoto kwenye content ambayo imepita.
Ya content ambayo imepita. Alafu kwa sasa hivi tena anakuja mama sasa anacheza na mtoto wake. Na anaomba watu ambao wanafuatilia nani TikTok wa show ya quarantine with your kids.
With your kids.
Yeah.
Naona hapa Mama Dangote akaja akasema pin imezama.
Yaani imeshaingia kwa wale wa Mbeya.
Pin imemwingia, sindano imemwingia.
Yeah. Nani sasa huyu? Ni sisi
Diamond nani Zari mwenyewe.
Zari kwamba sindano imeshaingia.
Sindano imeingia, yani kwamba wimbo yani wimbo una flow kwenye damu.
Ile dawa maana wimbo umemwingia. Au maneno ya wazee waliomshauri yamemwingia.
Au maneno yameshaingia.
Yameshamuingia kwa maana hapo hii sindano bana, alafu ni nyingi sana sindano
Kuna tafasiri nyingi ya hizi sindano kuingia. Nyingi, yani sindano zimezama nyingi sana.
ziko kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo ukasema si
Hebu ziko 1 2 3 4 5 6 7. 7 mara 2 14.
14.
Sindano zimeingia kwa Zari.
Kwa maana imemwingia Zari bana, lazima aelewe show.
Lazima ile show.
Yeah.
Sasa Mama Dangote hiyo ndo comment yake kwamba sindano zimezama. Naona hapa Queen Darleen akaja kuweka moto.
Ni fire.
Fire. Watu wanampenda bwana.
Wanampenda sana huyo. Unajua bana, utakuja anza kuona kweli hawa watu bana walikuwa wanafanya isolation, walikuwa wanambagua Tanasha kwa sababu tunakuja kuangalia Tanasha akatoa wimbo lakini sijaona hata WCB wanamsupport. Umeona?
Hajatoa support kabisa Diamond.
Hata kina Queen Darleen, wakina nani, wakina Esma Makuna, kitu kama kile. Maana yake ni ulikuwa wanamnafikia bana. Umeona? Sio poa, lakini kimaisha ya kawaida sio poa. Lakini Tanasha anatoboa hivi.
Naona hapa mkali wenu anasema anasema kwamba mama we wamerudiana huku oyo pia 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 pia.
Ni hatari sana.
Hatari.
Mambo yamesha kuiva. Kwa soon tusubirie kitu chochote kinaweza katokea. Anaingia matata.
Naona hapa anasema kwamba piga kelele kwa wifi yake mama T yake wewe. Naona hapa Queen Darleen baada ya kusema kwamba moto, naona hapa huyu hapa anasema kwamba unagaiana, tunapenda sana wawili hawa wakiwa pamoja, ongea Simba. Kuna mwingine akasema kwamba mbona na sarakasi. Yani akapiga hadi soti.
Ya, anafurahia.
Yani Queen Darleen amepiga hadi soti alafu akaweka yani sasa jamani mbona hadi sarakasi?
Wanafurahia. Zuchu mwenyewe namuona
Huyu hapa anasema kwamba ngoja nilale mimi.
hawaamini kinachoendelea kwa sasa hivi.
Zari karudi bwana, karegeza kamba.
Zari anarudi. Kashafungua, yani sio ametupa kamba, sio kulegeza. Maana unaweza yani asibana kamba.
Katupa kabisa kote.
Zile pini zote dawa imemuingia, Mama Dangote anakuambia dawa imeingia.
Mama Dangote anasema dawa imeshazama.
Imeshaingia. Maneno ya wazee bana. Kwa hiyo Suni atakuja.
Unasema kwamba mtu na mama yake acha kabisa yani. Kuna wengine akasema kwamba tunawapenda jamani, muwe pamoja. Wengine akasema kwamba hapo sawa hapo. Naona kuna mwingine akasema kwamba you think you have seen it all. Look at the content of this page. No. Unaona sijama anaandika nini. Kuna mwingine akasema chibu chibu kama chibu wa kuacha dadake. Unaona bwana, comment za watu ni nyingi hapa, nyingi wanafuraha, wanafurahia.
Nyingi sana. Na watu kama vile wanaonyesha furaha ya kurudi.
Zarina Hassan kutoa tena mjengoni kwa mara nyingine au ugomvi kuisha. Inaonekana kabisa kwamba watu wengi walikuwa wamemiss hicho kitu, au sio?
Kweli kabisa.
Ya kabisa kabisa. E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hii story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo si tunakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.